Katika msako mkali uliokuwa unaendelea, tulifanikiwa pia kukamata gari aina ya Toyota yenye namba za usajili T653 DPX rangi ya silver, Toyota Premio iliyokuwa imeibiwa katika eneo la Yombo Vituka, na hivyo kuweza kukamatwa ikiwa imeegeshwa kwenye yadi bubu, ambapo walinzi baada ya kukutwa hiyo gari wakiwa na ilinda, ambao kwa majina ni Yohana Lemboi, huyu ni Masai, miaka 25, aishie Mtoni Mtongani, na mwenzake akiwa na Tangeli, anaitwa Kanunga na Ntangeli, huyu pia ni Masai, miaka 30, anaishi Mtongani. Hawa pamoja na kukutwa hiyo gari ambalo ni la wizi, baada ya kuhojiwa ili waweze kwa nini gari hilo wanalo na liko hapo limeletwa na nani, walishindwa kumtaja aliyeleta. Na hivyo kwetu kama jeshi la polisi tunaendelea kuwashikilia tukiamini kwamba ni washiriki katika kosa la kupokea na kutunza mali ya wizi. Kwa hiyo niendelee tu pia kutoa rai kwa wananchi wote wanaokuwa wamepatwa na matukio ya kuibiwa kwa magari yao, kwanza watoe taarifa kwa haraka katika chombo chao cha polisi, lakini pia kwa wale ambao wana tabia ya kuanzisha yadi za kutunza magari pasipokuwa na kibali, bado tutaendelea kufanya msako mkali kuhakikisha kwamba magari yote tunayokuta katika yadi zao yanathibitishwa pasipo kuacha shaka kwamba ni magari ya watu gani. Vinginevyo mkono wa sheria utawapitia. Jeshi la polisi halijalala na wala halijaenda likizo, liko kazini muda wote. Lakini kwa kutambua kwamba jeshi peke yake haliwezi kukidhi matakwa ya usalama wa raia na mali zao, imekuja na mkakati mpya wa kuanzisha ulinzi shirikishi kupitia polisi kata. Nini dhamira yake? Dhamira ni kusogea karibu na wananchi, kutoa huduma ya kiulinzi, lakini pia kutoa elimu ya namna gani jamii inaweza ikajilinda yenyewe. Kumbe basi kupitia hamasa hizo zinazoendelea kutolewa na zinazoendelea kufanyika katika maeneo yetu, ndio maana mpaka sasa 2020 tunayoanza, kazi kubwa ni ya kuweza kutoa elimu ya kuanzishwa vikundi vya ulinzi shirikishi katika mitaa, na nishukuru kwamba Wanatemeke wameipokea hiyo falsafa ya ulinzi shirikishi na wanatusapoti. Niendelee kuwatia rai kwamba jeshi lao liko timamu kabisa katika kutoa elimu ya namna ya kujilinda, lakini namna pia ya kuwatambua wahalifu hao na wahalifu wa makosa mbalimbali, si tu wale wa kimakundi, lakini hata wahalifu wa makosa mengine. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea na ni kazi endelevu ambayo itaendelea katika mkoa wetu wa Temeke.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.